Mzee wa Saluti, naona umependeza hapa ukiwa na skafu yako ya timu ya taifa ya Tanzania na umeandika bango lako ulioandika Pray for Kariakoo. Ni kweli kabisa, tunatakiwa tuiombee Kariakoo kutokana na janga la kudondoka kwa lile gorofa. Hongera kwa ushindi na mchezo umeuonaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Lakini tuliomba na katika kuomba Mwenyezi Mungu katuonyesha njia, katukubalia dua yetu. Na sifa yoyote muungwana, mtu ambaye akiomba akijibiwa ni vyema ashukuru, na sisi tunashukuru kwa hivyo. Lakini pia tuna janga la kitaifa la Kariakoo kule baada ya gorofa kuanguka na kuleta madhara kadha wa kadha, baada ya maafa, majeruhi, na kuna bado wengine tunaambiwa bado wapo mle. Kwa hiyo tunawatakia afya njema kwa marehemu, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Lakini pia majeruhi, Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na ihsani yake awape afya njema. Huu ni mpira. Mpira huwa una message tofauti tofauti katika jamii. Ndio maana leo nikaamua kutokea kuprint t-shirt yangu Pray for Kariakoo na kule bango langu kama hivi, lakini pia nikaandika tunapigana huku tunalia, tunalia huku tunapambana, kwa maana kwamba hii mechi ilikuwa ni mechi ya maamuzi ya do or die, kufa au kupona, lakini tulikuwa tunapigana huku tunalia huku tuna majonzi kwa maana yake. Kwa hiyo tunalia huku tunapambana, tunalia huku tuna push, lakini tumeona tumefuzu, alhamdulillah. Katika kufuzu huku, hii inakuwa ni AFCON ya 4. AFCON moja sijaishuhudia, nilikuwa sijazaliwa, lakini AFCON tatu nimezishuhudia mwenyewe. Lakini katika hizi AFCON tatu nilizoshuhudia, AFCON mbili nilizoshuhudia, ni kama tulikuwa tunaenda kujifunza.
Kama kushiriki
Yani kama kushiriki hivi kujifunza. Lakini hii AFCON inayokuja hatuendi kushiriki, tunaenda kupambana, tunaenda kushindana.
kwenda kushindana safarini.
Kwa maana kwamba hata wale tunaona kabisa ni mataifa ambayo ni giant kimpira kuliko sisi, hawajabahatikiwa kufuzu. Mfano Ghana haijabahatikiwa kufuzu, na Ghana wanatushinda mbali kweli. Hawa wa Guinea kuna Guinea tatu, kuna Equatorial Guinea, kuna Guinea Bissau na Guinea hii. Kwa hiyo hii Guinea pia walikuwa wanafanya nini kwenye renki za CAF wanatushinda, lakini tukaona hii mechi ni ya maamuzi na tuna jambo tunalitaka. Kikubwa tumeshinda, lakini pongezi kubwa, kwanza pongezi kubwa kwa jemedari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Kuna motisha kama tatu au nne amezifanya mpaka jambo hili limewezekana. Ya kwanza ni kufanya hamasa ya goli la mama. Hiyo imewezekana kwa maana kila mtu kwa ari anacheza vizuri kwa ajili ya goli la mama, kwa ajili ya kujikimu yeye na familia yake. Cha pili, sisi wenyewe mashabiki, bila shaka umeona game ya leo ilikuwa ni free of charge, yani bure. Kwa maana kwamba tulipoingia kila mmoja anaanikiza kuwapa wasapoti washabiki nani wachezaji, ili wachezaji wafanye nini? Wafanye vizuri. Lakini kupitia hivyo tu ninamuomba pia, kwa sababu huyu ni rais wangu, kwa hiyo pia na mimi ninaombi, tunaenda AFCON na kuomba rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hii AFCON inayokuja ni vema mashabiki pia tuwe tuna ndege yetu binafsi kwenda kuiangalia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu gani? Timu za taifa nyingi ambazo tulikuwa tunashuhudia AFCON zilizopita, tulikuwa tunaona kwa mfano timu ya taifa ya Nigeria ile pale, washabiki wake wale pale sio wawili au watatu au wanne, ni washabiki wengi sana. Kwa hiyo kupitia hivyo tunaona na sisi katika mpira tulijifunza, tunajifunza, tunajifunza, sasa tunashindana. Na katika mashabiki ndio hivyo hivyo. AFCON zilizopita tulikuwa tunaenda kama timu na benchi la ufundi, lakini hii hatuendi kushiriki, hii tunaenda kushindana na kupambana. Hivyo basi Ningependa Dr. Samia Suluhu Hassan atoe ndege kwa ajili ya mashabiki. Inawezekana, inawezekana kwa sababu pochi la mama lipo wazi.
Inawezekana.
Kama inawezekana twende tukashabikie timu yetu. Haiwezi, yani si lazima niende mimi, lazima waende Mtanzania yoyote ambaye anavuja jasho na damu kwa ajili ya timu yake ya taifa. Huu ni wakati wake. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kupitia mchezo tumeona mchezo ulikuwa mzuri mno, mzuri sana. Congratulations kwa wachezaji wote, lakini Mudathir Yahya Abbas leo kaupiga mwingi mno. Tunapokuwa kwenye timu ya taifa, mambo yetu ya club tuyaache pembeni kabisa.
Yakae pembeni.
Yes. Ndio maana hata waga nasema, waga nadiriki kusema hata timu yote ya taifa ikiwa ni watani zangu wachezaji wote, midhali napambania nembo hii, napambania rangi hizi, napambania jezi hii, napambania bendera hii. Ndio maana tunaita patriotism, uzalendo. Mzalendo ni nani? Mzalendo ni mtu anaipenda nchi yake, na kuipenda nchi yake kuna nyanja nyingi tofauti tofauti. Leo hii kama anapigana bondia wa Tanzania na tofauti na Tanzania, ni wazi niwe namshabikia bondia wangu wa Tanzania. Kwa mfano juzi kati Hassan Mwakinyo Champes kashinda dhidi ya bondia wa Ghana pale kapeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa naye. Kwa hiyo ni hivyo, lakini tumeona mchezo ulikuwa ni mzuri mno, ulikuwa tough, una kasi, wachezaji wamecheza kwa ari, nguvu, juhudi, na congratulations for them. Kila mmoja ameitendea haki jezi ya taifa leo hii, ndugu yangu.
Kwa kumalizia, kocha ameongoza benchi la ufundi na bila shaka kwa Watanzania imekuwa ndo njia pekee ya kujitangaza sasa kwamba kumbe sisi wenyewe tukisimama tunaweza tukasababisha timu zetu za taifa zikasonga mbele.
Of course, hili nilikuwa muda mwingi sana nalizungumzia kwamba si kocha mzungu tu ndo aje kutufundisha, hapana. Sisi tunaweza. Leo hii tumeona makocha wazawa wametuvusha, makocha wazawa. Tukianza kumsajili mzungu kwa timu yetu ya taifa, kuna jambo fulani hivi tulipokuwa kidato cha tatu kulikuwa kuna topic inaitwa colonialism. Katika colonialism kuna subtopic inaitwa neocolonialism. Neocolonialism yani ni kama ni ukoloni mamboleo mpya ambao unaokuja kwa mifumo mbalimbali, ambao mmojawapo ndio huo unavyomuita kocha mzungu aje nani. Ile ni kama neocolonialism. Kwani wetu si wapo makocha wetu? Kwa hiyo na wamefanya kazi na wamefanya kazi vizuri.
Amefanya kazi.
Kwa hiyo pia nipongeze kama taifa kwa kufanya maamuzi mazuri kama haya. Makocha wetu wamefanya kazi kubwa na kuipambania Taifa Stars na kutuvusha. Kwa hiyo ile ni pongezi kwao na pongezi kwetu sote, kwa sababu wameonyesha kiwango kizuri na wachezaji wameonekana kuwapo kwenye ari nzuri kwa kweli. Yani kwa mfano baadhi ya mechi zilizopita Mbwana Samatta alikuwa kidogo kama downfall, lakini sasa hivi tunamuona Samatta kama yule Samatta tunayemjua. Leo tunamuona Shomari Kapombe yule wa 2012 13 tunamuona yani. Kwa hiyo unaona kabisa ni ari molari jinsi ambapo wanavyojituma. Kwa hiyo tumecheza vizuri in short. Kwa hiyo ni ile. Kwa hiyo kupitia media hii, bodi ya ligi, actually hili haliwahusu bodi ya ligi, nadhani TFF ndio walezi wa, kama wanaweza kutupelekea salamu au wanaweza kutupelekea taarifa kwa mama, huu ni wakati wao kwamba jamani, timu ya taifa imeenda Morocco, tunahitaji washabiki nao waende wakaanikize timu yao. Inawezekana kwa sababu Tanzania tuna resources nyingi na pochi la mama halichachi bado lipo, ndugu yangu.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana, nikutakie kila laheri.